My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love
Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ambalo tunajifunza ni kwa habari ya uchumi, na tuko kwenye kipengele cha maombi vita baada ya kukaa mbele za Mungu kwa ajili ya toba na kuiachilia damu ya Kristo Yesu. Sasa tunaingia kwenye zile hema za wapokonyaji ama hema za wanyang'anyi, na tunaingia kwa ajili ya kuharibu chochote. Hebu sema kuharibu chochote. Tunaingia kwa ajili ya kuharibu chochote ambacho kimejengwa na ufalme wa giza. Tunaingia kwa ajili ya kubomoa chochote ambacho kimejengwa. Tunaingia kwa ajili ya kung'oa chochote kilichopandwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kwenye maombi ambayo sio maombi ya kikawaida, kwa sababu ni maombi ambayo tunaenda kurudisha vile vitu vyetu. Kumbuka ya kwamba nilikuonyesha kwenye kitabu cha Nahumu sura ya ngapi? Sura ya pili ile juzi tukapita kuangalia baadhi ya vitu kadhaa pale. Utahebu nivisome tena vichache. Nitaongea kwa dakika na kufundisha kwa dakika chache sana, alafu tupate leo tuombe. Amen. Juzi tuliangalia tu, hatukupata, tulijifunza neno, hatukupata nafasi ya kuomba. Leo kidogo nataka tuombe. Amen. Kwenye kitabu cha Nahumu sura ya pili ule mstari wa kwanza utaona anazungumza, anasema yeye asetaye vipande vipande amepanda mbele ya uso wako. Yeye anayeseta vipande vipande amepanda mbele ya uso wako. Alafu anasema zishike silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, ongeza uwezo wako sana, kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli. Hebu mwambie jirani yako, kwa sababu Bwana anairudisha. Mwambie tena, sio kwamba Bwana atairudisha, ila Bwana anairudisha. Kuna tofauti ya maneno hayo mawili. Kuna tofauti ya kwamba Bwana atairudisha fahari ya Yakobo, na kuna tofauti ya kwamba Bwana anairudisha fahari ya Yakobo. Na sio tu kama fahari ya Yakobo, bali fahari ya nani? Ya Israeli. Lakini kwa nini hajasema Bwana atairudisha? Kwa nini aseme ya kwamba Bwana anairudisha? Kuna mtu anaweza akawa amenielewa alafu akanijibu hilo swali. Kwa nini anasema ya kwamba Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli? Kwa nini asiseme ya kwamba Bwana atairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli? Kwa nini akatumia neno anairudisha? Kwa nini asitumie neno atairudisha?
Yaani haijulikani kabisa lini. Kwa nini anasema hivyo? Na kuna kitu cha muhimu sana hapo. Baba, kwa nini anasema ninairudisha? Kwa nini asiseme nitairudisha? Anatekeleza kuirudisha. Anazungumza lugha ya majira. Sawa eh? Lugha gani? Majira. Na majira anayoyazungumza ndiyo lini? Sasa nimezungumza hivyo makusudi kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anaviachilia kwa majira. Sawa eh? Na ukikosea kwenye majira utateseka sana, utapata shida sana. Wana wa Israeli majira yao ya kutoka utumwani ilikuwa ni miaka mingapi? 400. Wakakosea kwenye majira, wakakaa utumwani miaka mingapi? 430. Ili hali Mungu aliwaambia watakaa utumwani miaka mingapi? 400. Kwa wakajikuta ya kwamba wameacha. Maandiko yanasema usije ukaacha majira yako yakafanya nini? Yakapita. Kwa hiyo kama Mungu anasema ya kwamba anairudisha, basi jua ya kwamba majira yanafika ya kimungu yanakuja na upako maalum wa kumuondoa mtu, kumvusha kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie tena, kwa sababu watu wengi sana majira yanapofika ya Mungu kufanya kitu ambao kwenye majira hayo unapaswa kuomba sana, wengine hawaombi sana kwenye majira hayo. Kwa hiyo wanajikuta ya kwamba majira hayo yanapita, na majira hayo yakipita inaweza ikakugharimu tena muda mrefu sana kuja tena mpaka yale majira yafanye nini? Ya tokezee tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo jua ya kwamba majira ambayo Mungu ameyakusudia ni sasa hivi. Haleluya. Kwenye majira ya kuingia kwenye kambi za wanyang'anyi na Mungu kuirudisha fahari yako ni sasa. Mwambie jirani yako ni sasa. Mwambie tena. Mwambie tena. Na ukifanya makosa sasa utakuwa umepoteza, ama kuna vitu vingi ambavyo utavipoteza kwenye maisha yako kwa sababu umeacha majira yako yakafanya nini? Yakapita. Mwambie jirani yako usiache majira yako kupita. Hajakuelewa, mwambie tena. Hajakuelewa, mwambie tena. Akikwambia kwamba unaenda sawasawa na majira. Ndio maana Yesu alipofikiria ule mji wa Yerusalemu akaulilia, akazungumza, akasema, laiti mngalijua ya wapasayo kufanya nini? Kufanya. Laiti mngelijua adui amekusudia nini, adui amepanga nini. Laiti mngelijua, si wakati wenu wa kucheka, ulikuwa ni wakati wenu wa kulia, ni wakati wenu mzuri, ni wakati wenu wa kufanya jambo hili, lakini kwa sababu wakati huo mmeutumia vibaya, adui atakuja kwenye wakati huo, atawajengea nini? Atawajengea ngome na kuwaangusha chini na kuharibu vitu vyenu. Kwa nini? Kwa sababu hamkujua majira ya kujiliwa kwenu. Bwana Yesu atusaidie. Mwangalie jirani yako, mwambie yajue majira ya kujiliwa kwako. Mwambie tena. Mwambie tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema ya kwamba Bwana anairudisha, Kwa hiyo kuna upako wa saa hii, ama kuna nguvu ambazo Mungu ameziachilia kwa ajili ya kukutoa mahali, kwa ajili ya kukutoa kwenye hema za wapokonyaji, kwa ajili ya kutoa uchumi wako huko, kwa ajili ya kutoa vitu vyako huko, kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kukurudisha mahali pa utukufu wa Israeli. Amen. Amen. Kwa hiyo maombi ambayo unaomba sasa yatafanya sana, na ukiomba kwa bidii, kwa sababu ni majira sahihi. Maombi ya mwenye haki yanafanya sana akiomba kwa nini? Kwa bidii. Maandiko yanazungumza ya kwamba kama vile ambavyo Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi, tena mwenye tabia moja kama sisi, lakini aliomba kwa nini? Kwa bidii mvua isinyeshe kwa miaka 3 na miezi 6, na mvua haikunyesha. Maombi ya mwenye haki yanatenda sana akiomba kwa bidii. Mwambie jirani yako akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo anazungumza sasa ya kwamba atairudisha, na hayo majira ya kurudisha utukufu huo ni sasa, ni sasa. Kwa hiyo lazima lakini ukae mkao wa kuhamishwa. Kwa sababu kutoka kwenye utukufu wa Yakobo kwenda kwenye utukufu wa Israeli ni sehemu mbili tofauti. Ni maisha ya aina mbili tofauti, ni viwango tofauti. Kwa hiyo ni kuhamishwa kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Amen. Uchumi wako kuhamishwa, kibali chako kuhamishwa kutoka kwenye aina fulani ya maisha na kupelekewa kwenye aina nyingine ya maisha. Kwenye aina nyingine ya maisha. Kwa sababu gani? Ndio maana nasema ya kwamba sasa shika silaha. Silaha ni neno la Kristo. Amen. Shika neno la Kristo. Shika silaha. Vikaze viuno vyako. Nilikuonyesha nini maana kukaza viuno. Nikakuonyesha pale kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 ya kwamba sasa ni lazima usimame kuanza kudai haki maadamu tu umetubu dhambi zako na Mungu ametusamehe dhambi na uovu wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye swala la maombi ya vita sio swala jepesi kwa sababu ni vita. Mwambie jirani yako ni vita. Na kwenye ulimwengu wa roho ziko silaha mbalimbali za kivita ambazo na ni muhimu sana ujue namna ya kuvitumia silaha hizo. Nilikuonyesha pale kwenye Efeso, labda ni huko mbeleni tutakuwa tunaelekezana tu ili tusiingie tu kwenye neno, lakini pia tuombe, tutakuwa tunaelekezana tu huko mbele ya safari. Kwa sababu tunapozungumza juu ya silaha za vita, maandiko yanapozungumza kwenye kitabu cha Waefeso ya kwamba chukua ngao ya imani, chukua dirii ya haki, chukua chapeo ya wokovu, chukua upanga wa roho, chukua viatu vya injili ya amani. Maana yake, alafu anasema kwa hivyo Mungu alitumia hivyo akamshinda shetani. Ndio maana anasema vaeni silaha zote za nani? Za Mungu. Ambazo hizi silaha zote unazosoma hapo ni nini? Ni neno. Yesu alimshinda Ibilisi kwa nini? Kwa neno. Ibilisi alipokuwa anakuja kumwambia Yesu, alipokuwa anamjaribu, anamwambia geuza jiwe liwe mkate, Yesu alikuwa anamwambia neno moja tu ya kwamba imeandikwa. Kwa hiyo alikuwa anamshinda kwa neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni jambo la pili, lakini cha kwanza kabisa ni nini? Neno. Na ndio maana maandiko yanasema na neno la Kristo na lijae kwa wingi wapi? Katika hekima yote. Kwa hiyo neno la Kristo. Kwa hiyo unapoingia hakikisha kabisa una ngao inayoitwa imani. Hebu sema ngao ya imani. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo kwenye mkono wako wa kushoto chukua ngao inayoitwa nini? Imani. Kwa nini nasema chukua ngao ya imani? Unapoingia kwenye vita, ngao ya imani, maandiko nasema ya kwamba itakusaidia kuzuia mishale ya nini? Ya moto ya yule nani? Ya yule mwovu. Kwa hiyo kama ukiingia kwenye vita, una upanga wa roho, una chapeo ya wokovu kichwani, yani umeokoka, sawa?
Na una utayari, sawa, lakini kama ukikosa kwenye mkono wako wa kushoto ngao ya imani, utaingia vitani, sawa, utakuwa una upanga, sawa, kupigana na adui, lakini matokeo yanayotokezea, utaingia vitani kupigana, baada ya kumaliza vita unajikuta ya kwamba umeshambuliwa. Na hii ndio unaweza kukuta watu wengine wanakuambia kwamba yani natamani nisiwe naomba maombi ya vita. Nikiomba maombi ya vita, yani ndio vitu vyangu vinaharibika, au nikiomba maombi ya vita, yani ndio mambo yanaharibika nini? Inawezekana ya kwamba huna ngao ya nini? Ya imani. Kwa ile mishale ya moto, Biblia inasema mishale ya moto wa yule mwovu inapokuja, inapokosa ngao, inakuingia, ikikuingia inakuharibu. Bwana Yesu atusaidie. Mwambie yako ngao ya imani. Mwambie tena ngao ya imani. Yaani unaingia kwenye vita ukiwa unamwamini uliye naye ya kwamba ni mshindi na atakushindia na utashinda. Bwana Yesu atusaidie. Nimesemaje? Ha? Unapoingia kwenye vita lazima uamini na umwamini nani? Ya kwamba yeye ni Bwana wa vita na yuko upande wako na atakusaidia kufanya nini? Kushinda. Kwa hiyo hautakuwa na mashaka. Kuna watu hapa na kuitia damu ya Yesu sana na kujiachilia damu ya mwana kondoo, inawezekana bado wengine wana mashaka, hata wengine wanaogopa, ijapokuwa umetubu uovu, umetubu dhambi, lakini bado una wasiwasi wa kwenda kwenye nini? Kuingia kwenye maombi ya vita. Ni kwa nini? Kwa sababu hauna nini? Ngao ya imani. Imani, hakuna kitu kizuri kama kuwa na hiyo ngao ya imani ama kuwa na imani. Haleluya. Ukiwa na imani utatembea kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe. Okay, labda hivi. Labda kama unalalaga na mtoto wako, labda una mtoto unalala naye chumbani kwako, labda au analala chumbani kwake, na labda msimu wa mvua wakati mwingine panakuwa na mingurumo ya nini? Ya radi. Na mtoto anafanya nini? Labda akaogopa ile mingurumo ya radi na nini na nini, analia, anatoka kwenye nini? Kwenye chumba chake, anakimbilia wapi? Anakimbilia aende kwa wazazi wake. Alafu akienda kwa wazazi wake, anaenda analala pale katikati. Baba huku, mama huku, yeye analala pale katikati. Na akilala pale katikati, yani anajiachia kabisa. Akili yake inamwambia, yani radi ikija baba ataipiga namna hii, itaangukia kule. Ana relax kabisa. Kinachomfanya awe hivyo ni nini? Ni uwezo alionao baba yake. Imani alionayo juu ya baba yake ya kwamba baba niliye naye ni kiboko. Wewe hujaona watoto wa wengine wanavotishiana huko mashuleni? Unaniambiaje? Naenda kumwambia baba yangu wewe. Yani naenda kumwambia. Anaamini ya kwamba baba yake ndio mwisho wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ana imani, ameweka imani ya kwamba baba yake anaweza. Kwa hiyo ile kuweka imani ya kwamba baba yake anaweza, ndani yake amepata utulivu. Ukiwa na imani juu ya Kristo, unapoingia kwenye vita hutopata shida. Haleluya. Haleluya. Ingawa unaenda kupambana na watu wenye nini? Wenye nguvu. Kitabu cha Isaya ile sura ya 10. Kitabu cha Isaya sura ya 10. Unaenda kupambana na falme zenye nguvu. Kama ni watu wanaotumia uchawi, wana nguvu. Lakini hatuangalii nguvu walizonazo maadui zetu. Tunaangalia nguvu aliyenayo Kristo Yesu aliyoko ndani yetu.
Siku zote tukiangalia nguvu walizonazo maadui zetu, tutakwama, tutaishia njiani, tutachoka, tutakata tamaa. Lakini tukiangalia nguvu yule aliye upande wetu ana nguvu kiasi gani. Kuna majira ambayo Elisha alikuwa yuko na mtumishi wake. Biblia inasema ya kwamba Elisha alikuwa amekaa ametulia kwenye nyumba yake. Alafu huko nje maadui wamezunguka na magari na vifaa vya kivita. Lakini Elisha amerelax kabisa. Tungesema labda kwa leo amekunja nne kabisa na kunywa kahawa. Lakini huko nje maadui wanafanya nini? Wanapambana, wamezunguka. Sasa yule mtumishi wa Elisha akatoka kwenda nje. Alipoenda nje, neno alilokuja nalo ni nini? Ole wetu bwana wangu, tunamalizika. Ilibidi Elisha amwombe ya kwamba Mungu, naomba mfungue huyu mtoto wako macho. Alipofunguliwa macho akaona magari ya kivita ya upande wa Mungu waliye naye. Akaona farasi, akaona magari ya moto na wapanda farasi, na akaona nafsi yake ikatulia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona maadui waliokuzunguka, nguvu walizo nazo, vitu wanavyovifanya, imani yako inafanyaje? Kama ukiangalia nguvu zao, utaweza kuweza kushinda kwenye vita hivyo. Bwana Yesu atusaidie. Mwambie jirani yako, angalia, usiangalie ukubwa wa adui wako. Mwambie tena, usiangalie nguvu alizo nazo. Angalia nguvu alizonazo Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 10 ule mstari wa 33 anasema hivi, angalia Bwana wa majeshi atayakata matawi kwa nguvu za kutisha, nao walio warefu wa kimo watakatwa, nao walioinuka wataangushwa chini, naye atavikata vichaka vya misitu. Kwa nini? Kwa chuma. Lebanoni itaanguka kwa mkono wake aliye mwenye uweza. Ukiangalia hapo mwanzoni anazungumza juu ya nguvu walizonazo maadui. Anaposema ya kwamba ijapo ni warefu wa kimo, anazungumza juu ya nguvu walizo nazo. Lakini huko mbeleni anasema lakini Mungu atakuja mwenye nguvu zaidi. Kwa hiyo tunaye Kristo Yesu aliyeshinda. Amina. Ndio maana akasema ya kwamba naye alishinda akamnunulia Mungu kwa damu yake. Kwa hiyo kama alishinda, na sisi tutashinda pamoja naye. Haleluya. Anasema ijapokuwa ni warefu watafanya nini? Watakatwa. Angalia mamlaka aliyoitumia. Anasema ya kwamba atavichoma vichaka kwa nini? Kwa chuma. Haleluya. Akizungumza chuma, anazungumza aina ya mamlaka yenye nini? Yenye nguvu. Ndio maana ya kitabu cha Zaburi ile sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8 pale. Anaposema ya kwamba niombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako na kabila za watu, na hivi. Alafu anasema pale nitawachunga kwa fimbo ya chuma. Mamlaka hii ni mamlaka ambayo Kristo ameibeba. Haleluya. Hii sio mamlaka ambayo Yesu anayo. Hii ni mamlaka ambayo Kristo ameibeba. Mamlaka ya chuma. Haleluya. Haleluya. Ni mamlaka ambayo sio Yesu anayo, ni mamlaka ambayo nani anayo? Naye akiisha kukamilishwa akawa sababu ya nini? Ya wokovu wa nini? Wa milele. Kwa hiyo baada ya Yesu kukamilishwa akawa Kristo Yesu, akawa ameibeba hiyo mamlaka ya chuma. Kwa hiyo nenda kwenye kambi ya maadui ukijua ya kwamba Unaye mwenye mamlaka zaidi ya Lucifer, zaidi ya vinyamkera, zaidi ya vibwengo, zaidi ya makata, zaidi ya majini yote, zaidi ya haruta, zaidi ya mapepo yote. Jua kabisa ya kwamba una mamlaka zaidi ya waganga, zaidi ya wachawi, zaidi ya washirikina. Kwa nini? Kwa sababu yupo aliyeshinda aliyo ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame. Naomba usimame. Tunaenda kuomba maombi ya vita. Tunaenda kuomba maombi ya vita. Tunaenda kuomba maombi ya vita. Sasa hapa ndipo mahali pa kurudisha fahari yako. Hii ni tofauti na yale maombi ambayo tuliomba pale huko nyuma. Ni tofauti na yale ambayo tuliomba ya kupakwa mafuta. Kama ulipakwa mafuta lakini kama hutoomba haya maombi, maanake kuna vitu hutopata. Ndio maana nasema zitieni, waambie wakuu wazitie ngao zao mafuta. Ngao zao mafuta. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hutapata. Kwa hiyo haya ni maombi muhimu sana kwako. Amen. Pita kwenye ulimwengu wa roho, haribu, Mungu anakuangalia wewe. Ndio maana ya kitabu cha Isaya ile sura 28 mstari wa 2. Bwana anaye mmoja wewe mwenye nguvu kama nini? Kama dhoruba. Kwenye ulimwengu wa roho kuna silaha za maangamizi zaidi ya hilo bomu ambalo limelipuka huko Lebanon. Zaidi ya kwamba unaweza ukaliitia jina la Yesu kwa imani. Hebu sema kwa imani. Na matokeo yake yakatokezea zaidi ya kilomita 5, zaidi ya kilomita 10, zaidi ya kilomita 200. Unaweza ukaliitia jina la Yesu kwa imani hapa, ukashangaa linafanya vitu kule Dar es Salaam, linafanya vitu mahali fulani, lakini umeliitia kwa nini? Kwa imani. Haleluya, haleluya. Uko tayari tuombe? Kabisa kabisa. Haya, weka vitu vyako vizuri katika jina la Yesu. Weka vitu vyako vizuri katika jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Nitakuongoza maombi haya kwa dakika chache, alafu kila mmoja ataenda binafsi kuingia kwenye kambi. Pita kwenye kile kijiji ambacho unaona ya kwamba umeshikwaga huko. Pita kwenye vile vyoo vya mahali ambapo umesomaga. Pita kwenye vijiji mbalimbali, kwenye misitu, mahali popote ambapo unaona kwenye ulimwengu wa roho kuna mahali niliwekwaga huko. Haleluya. Pita, chukua ule upanga wa Bwana. Nenda kwenye yale majoka ambayo yanatawala kwenye mifumo, yanatawala kwenye maeneo mbalimbali. Kata ili kuhakikisha kwamba unatoka na ushindi. Haleluya. Hebu rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu sana, tena ni Mungu wa milele. Hakuna Mungu kama wewe, wa kufananishwa na wewe hayupo, na wala hata kuwepo Mungu mwingine kama wewe Kristo. Wewe ni baba yangu, wewe ni msaada wangu, wewe ni mwokozi wangu. Ninakuja mbele zako kwa damu ya msalaba, nikijua katika wewe ninashinda na zaidi ya kushinda, tena kwa wewe uliyenipenda, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nimeomba toba mbele zako, nami nimepokea msamaha, ule msamaha wa dhambi, kwa ajili ya dhambi na uovu, kwa ajili ya maisha yangu. Leo hii nasimama mbele zako kwa ajili ya kufanya kisasi, kwa ajili yako e Bwana, kwa ajili ya wingi wa maadui waliozunguka maisha yangu, kwa ajili ya wingi wa maadui waliosimama kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, leo hii ninachukua silaha, zile silaha za maangamizi zilizoko ndani ya damu yako, zilizoko ndani ya jina lako, zilizoko ndani ya uwepo wa Roho wako, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninapigana na maadui ambao wana nguvu lakini sio kama wewe. Ninapigana na maadui ambao Ambao wana nguvu lakini sio kama wewe. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, kwa msaada wako ninashinda, kwa sababu umesema ninayaweza mambo yote, ninaviweza vita hivi kwa wewe unayenitia nguvu. Kwa jina la Yesu ninavaa silaha, silaha zote za Mungu kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Ile ngao ya imani kwenye mkono wa kushoto, ile dirii ya haki kwenye kifua changu, ile chapeo ya wokovu kwenye kichwa changu, ile kweli yako kwenye viuno vyangu. Ee Bwana Yesu, na ule utayari wa kivita wa kushinda jeshi la maadui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ye Bwana, leo ye Bwana, ninaingia ndani ya vilindi vya damu ya Kristo kwa jina la Yesu, na uchukue ule upanga ule ukatao kuwili, ule mkali sana uliousema kwenye Waebrania 4 ule mstari wa 12 na ule mstari wa 13, na alichukua neno lako kwa jina la Yesu, maana umesema ijapokuwa wana nguvu tena ni warefu wa kimo, hata hivyo watakatwa. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, wale wote waliosimama mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa nguvu zozote wanazotumainia, kwa uchawi, kwa fedha, kwa chochote wanachotumainia, kwa jina la Yesu umesema e Bwana, hata hivyo watakatwa. Ninauliza ule upepo unaowatawanya kwa jina la Yesu, wale maadui walioshikamana, ninaachilia ule upepo wa hari kwa jina la Yesu, na wagonganisha na wapiganisha wenyewe kwa wenyewe, wasisikilizane, wasielewane, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii ninapanda juu ya madhabahu zao walizozitumainia na kutoa kafara juu ya hizo madhabahu. Ninapanda juu ya hizo madhabahu na angusha hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Ninafanya vita kwa jina la Yesu Kristo. Nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita kwa jina la Yesu. Panda kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Yani usinyamaze, usimwonee mtu huruma, usimwonee adui wako huruma. Kwa jina la Yesu, panda juu yake, panda juu yake, panda juu hizo madhabahu, piga hizo madhabahu, hizo madhabahu zilizoko huko vijijini, hizo madhabahu zinazopanga uharibifu, zinazoachilia magonjwa, zinazopiga uchumi, kwa jina la Yesu Kristo. Aliyechukua kibali chako, aliyechukua vitu vyako, kwa jina la Yesu, kwa madhabahu ya uchawi, piga hizo madhabahu, lipua kwa jina la Yesu. Pita kama mtu mmoja mwenye nguvu kama dhoruba, kwa jina la Yesu. Rusha mabomu yale maguruneti ya kibingo ya masafa marefu kwa jina la Yesu Kristo, ili mahali walipo wapigwe kwa pamoja, waangushwe kwa pamoja, wasambaratishwe kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, lipua.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, piga hizo madhabahu zote, angusha, angusha kwa damu ya Kristo, angusha hizo madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pita juu hizo madhabahu zote, panda juu yao, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, wapandie kwanza, wapandie kwa damu ya Yesu Kristo, wapandie maadui zako juu kwa damu ya Yesu, wapandie, wapandie, wapandie kwa damu ya Kristo Yesu, wapandie kwa imani, kwa damu ya mwana kondoo, wakamate wote, wakamate, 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 wakamate kwa jina la Yesu, asitoroke hata mmoja. Wakamate, wakamate maadui zako kwa damu ya Yesu. Oh, kumbuka unao mamlaka kwa damu ya Yesu. Wakamate, wafunge kwa damu ya Kristo, wafunge kwa damu ya Kristo Yesu, wafunge kwa damu ya Yesu Kristo. Hao wakuu na hiyo nguvu wanaotegemea, wakamate, wafunge kwa mnyororo wa damu ya Kristo Yesu, wafunge kwa pingu za chuma, waangushe chini, washushe maadui chini, washushe, washushe, washushe. Fanya kitendo cha imani cha kuwashusha, washushe kwa damu ya Kristo, washushe maadui zako wote, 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 washushe kwa damu ya Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, washushe chini yako kwa damu ya Yesu. Hauwezi kuwapiga maadui wakiwa juu yako kwa damu ya Yesu. Washushe chini, washushe chini kwa damu ya Yesu. Wapige, piga sasa, piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Piga kwa damu ya mwana kondoo, wapige kwa jina la Yesu. Oh, kumbuka tupige ngumi hewani, oh, tunapiga kitu halisi. Wapige kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Wapige maadui zako, wapige kwa damu ya Yesu. Oh, Biblia inasema ijapokuwa na nguvu zilizotimilifu, oh, lakini watakatwa, wataangushwa chini kwa damu ya Yesu. Wapige kwa damu ya Yesu, wapige, piga, tumia mamlaka ya Kristo Yesu. Oh, piga nayo fimbo ya chuma yenye mamlaka, piga mikono ya maadui kwa jina la Yesu. Piga mikono ya mwanamke, piga mikono ya mwanaume, piga mikono ya bibi, piga mikono ya babu, piga mikono ya kijana wa kike na wa kiume kwa damu ya Yesu. Piga kwa mamlaka, piga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haribu chochote walichokitegeshea kwa damu ya Yesu. Hiyo monitoring spirit walioachilia juu ya maisha yako, wakasema tuone, oh, kama utaolewa, tuone kama utaoa, tuone kama utavuka, tuone kama utafanikiwa. Piga mtu wa Mungu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya mwana kondoo, piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya mwana kondoo, piga hizo madhabahu, piga madhabahu zote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga hizo madhabahu zilizoko kijijini kwa damu ya Yesu. Kwa nini unaota kwamba uko kijijini na uko mjini? Kwa damu ya Yesu. Kwa nini unaota kwamba uko shuleni? Kwa damu ya Yesu Kristo. Yamkini saizi uko kwenye ndoa, kwa damu ya Yesu. Piga hizo madhabahu, haribu kabisa, haribu kwa damu ya Yesu, haribu, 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 haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa damu ya mwana kondoo, haribu hizo madhabahu zinaharibika, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa damu ya mwana kondoo. Oh, simama kama mharibu. Sosone Isaya 54:16, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, haribu hizo madhabahu, bomosha kabisa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, bomosha, fanya vita, usikae kimya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo, bomosha maadui kwa jina la Yesu Kristo. Oh, kama Yoshua alivyosema hakuna mtu anaweza kusimama mbele yangu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, angusha hizo madhabahu zote, piga majoka, piga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, piga hayo majoka kwa damu ya Yesu, piga majoka yote, piga kwa jina la Yesu, piga, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo, asisalie hata mmoja, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, napanda juu ya hayo majoka, napanda juu ya hayo majoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakata kwa jina la Yesu hivyo vichwa vya majoka, majoka yote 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 yaliyopewa kutawala, yanayotawala lango la kiuchumi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu nalipua ngome za majoka, ngome za majoka yote kwa jina la Yesu. Falme mbalimbali za majoka, haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nachukua upanga, nachukua upanga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sawa sawa na Isaya 27, kwa jina la Yesu. Bwana, kwa ule upanga mkale, ule upanga mwepesi, kwa jina la Yesu atamkata Lewiathani, yule joka wa baharini, kwa jina la Yesu. Choko panga kwa jina la Yesu, panda juu ya hilo joka kwa jina la Yesu. Kata, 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 kata. My Jesus, bado bado, nenda juu. Siri ya vita, omba kwa sauti. Siri ya vita, omba kwa sauti. Nenda, nenda, nenda juu, nenda juu, nenda juu, nenda juu, nenda juu, nenda juu. Utaona wanaanguka, utaona wanapigwa, utaona wanakatwa. Oh, hayo majoka utaona yanapigwa, au waganga au washirikina, kwa jina la Yesu, wanaoratibu kwenye familia, wanaoratibu kwenye ukoo, wanaoratibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Panda juu yao, panda juu yao kwa jina la Yesu. Waliokaa kwenye kiti, waliokaa kwenye kiti, wanaofuatilia mambo yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wanaotumia roho yoyote kuyamonita maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo, panda juu ya madhabahu, panda juu ya madhabahu kwa jina la Yesu, piga rada zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hizo monitoring spirit kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hizo roho ambazo zimeachiliwa kutoka vijijini, zinazochunguza mwenendo wako wa kiuchumi, zinazochunguza mwenendo wako huku mjini, kwa jina la Yesu Kristo, zinazotumiwa na wafanyakazi wengine na wafanya biashara mbalimbali wenzako, kwa jina la Yesu, mnaofanya kazi nao, kwa jina la Yesu, wanaosoma majira na nyakati zako, kwa jina la Yesu, panda juu yao, panda juu yao, piga kwa jina la Yesu, haribu rada zao, lipua kabisa, lipua hizo rada, lipua rada zao kwa jina la Yesu, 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 panda, lipua rada zao kwa jina la Yesu. Wanaopandikiza uharibifu, wanaoshikilia uchumi wako, walioshikilia vitu vyako, walioteka vitu vyako, waliochukua nyara kwa jina la Yesu, wakakufunga kule porini, wakakufunga kwenye mikatale, wakafunga maisha yako kule kijijini, wanaota huko kijijini, wanaota huko kwenye ile shule uliosomaga miaka mingi tu, na wakati ulishamaliza, kwa jina la Yesu wamekufungia huko, kwa jina la Yesu. Shusha moto, yeyusha, yeyusha minyororo, maana Bwana amesema, oh, atachoma, atachoma, atachoma misitu. Choma hiyo misitu kwa jina la Yesu inayokuzuia. Kata kata au ng'ombe waliosimamishwa kwa jina la Yesu mbele yako, wanaokuzuia, ua au nyuki, kata majoka kwa jina la Yesu Kristo, wanaoleta uharibifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Panda juu yao, panda, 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 panda juu yao, piga kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo Nazareti, panda juu ya hizo madhabahu zote, panda juu yao kwa jina la Yesu Kristo, waangushe wote kwa damu ya Yesu Kristo, waangushe, waangushe, ijapokuwa ni warefu kuliko wewe, waangushe chini kwa damu ya Yesu, waangushe kwa damu ya mwana kondoo. Fanya vita kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, na waangushe wote kwa jina la Yesu Kristo. Waangushe waliosimama mbele yako kama msitu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, wachome kwa hiyo moto, moto wa chuma kwa damu ya Yesu. Oh, neno la Mungu ni moto la kwa jina la Yesu Kristo, waangushe wote kwa damu ya mwana kondoo. Angusha madhabahu zao, angusha za madhabahu za Baali zilizosimama kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Angusha, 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 angusha kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Yesu. Oh, yanaanguka, anguka kwa jina la Yesu, angusha kwa damu ya Kristo Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Piga mikono ya maadui, piga mikono ya mwanamke, piga mikono ya bibi, piga mikono ya mganga wa kienyeji, huyo mshirikina, kwa damu ya Yesu. Oh, piga uchawi kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa na Mika 5:12 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, piga uchawi kwenye mikono, Piga uchawi kwenye mikono, piga uchawi, piga uchawi, piga uchawi, piga uchawi kuachie, piga uchawi uachie ndoa yako, piga uchawi uachie mume wako, piga uchawi uachie mke wako, piga uchawi uachie majira ya kuoa na kuolewa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo. Piga uchawi wote ulioshikilia maisha yako kwa damu ya Yesu na vitendo vyema na ulivyofanya kwa damu ya Yesu. Oh, mama kuomo, haribu, haribu kabisa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Teketeza kwa moto, teketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo alete. Bwana na mmoja aliyokuwa bado naye mwenye nguvu kama dhoruba, kama mmoja anayeomba, achilia mamlaka ya Kristo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hapa ndipo kuyapambania maisha kwa damu ya Yesu Kristo. Piga maadui, yamkini ni mtu aliyoko karibu na wewe, kwa damu ya Yesu. Piga mikono kwa jina la Yesu. Piga, mwachie mume wako huyo anayekula mbele yako kwa damu ya Yesu Kristo. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Piga, mwangushe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Usikubali adui atangulie mbele yako kwa damu ya Yesu Kristo. Usikubali atangulie mbele yako, mwangushe kabisa kwa damu ya Yesu. Sema kwa msaada wa Bwana nalifuatilia jeshi, kwa msaada wa Kristo nalifuatilia jeshi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu hatatoroka hata mmoja. Usikubali adui atoroke. Ni majira ya Bwana, ni kisasi cha Bwana. Usikubali atoroke majira haya kwa damu ya Yesu. Amfuatilie na kumpata. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Piga kwa damu ya mwana-kondoo. Piga kwa jina la Yesu. Mpige, pige, asitoroke kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Chukua fimbo ya chuma, ukipiga anaachia vitu vyako. Ukipiga vizuri anamwachia mume wako. Ukipiga vizuri anaachia uchumi aliomeza, maana Biblia imesema amemeza mali atatapika. Piga mpaka atapike, piga mpaka atapika uchumi wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Usimwone huruma, maana yakuone huruma. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya mwana-kondoo, piga kwa jina la Yesu, piga, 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 piga kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Batilisha maagano yote, batilisha hayo maagano, pita kwenye ulimwengu wa roho, batilisha maagano yote ya giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Batilisha hayo maagano, batilisha kwa jina la Yesu, batilisha kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Batilisha, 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 batilisha kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, pita juu ya angusha kila madhabahu zilizojengwa, madhabahu za laana, madhabahu za kiganga, madhabahu za kishirikina zilizojengwa juu yako, zinazoleta uharibifu katika maisha yako. Pita, ng'oa kila chochote kilichopandwa katika maisha yako, kila chochote kilichosimama, roho za majoka zilizokaa, zilizoshikilia mfumo wako wa kiuchumi, zilizoshikilia baraka zako, zilizoshikilia ndoa yako, pita haribu katika jina la Yesu. Vunja ngome zao, ngome za giza, ngome za kiganga, ngome za kishirikina zilizojengwa, ngome za magonjwa, ngome za kishirikina, angusha kwa jina la Yesu Kristo. Pasua madhabahu zote za giza, rada zao, TV zao, antena zao, vioo vyao, pasua, haribu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pitoka kijijini, mashambani, walikokuweka, walikokuzika, kwenye makaburi, kwenye mito, kwenye maziwa, pita haribu kwenye bahari kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambako miguu yako imeshikiliwa, pita haribu katika jina la Yesu Kristo. Pita haribu kila maagano ya kiganga, kila mikataba, vunja haribu katika jina la Yesu Kristo. Tunakamata wachawi, waganga, washirikina wote waliohusika kufunga maisha yetu, tunakamata roho zao, nakamata miguu yao, kata ya mikono, kata ya mikono, haribu kila uchawi, haribu kila ushirikina, haribu kila uganga, haribu kila nira, vunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inua ngao ya imani, uzuie kila mishale, uzuie kila mishale kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haribu chochote kilichosimamishwa katika ulimwengu wa roho, kila giza, kila mauti iliyopandwa katika majira yako ya kuinuka, majira ya kubarikiwa, majira ya kuangaza. Haribu hiyo giza, haribu uchawi, haribu ushirikina katika jina la Yesu. Piga hizo roho za mizimu, roho za mababu zilizoshikilia, roho za majoka zilizokaa kwenye lango la kiuchumi, kwenye lango la kazi, kwenye biashara yako. Piga uchawi, haribu uchawi, angusha, angusha kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile kilichosimamishwa, kilichoinuliwa, na kamata madhabahu zote za giza, na pita kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye mashua, kwenye mito, kwenye familia za watu wote, na pasua, na vunja, na ng'oa, na haribu katika jina la Yesu. Simama sasa na Yeremia 1:10, ng'oa, bomoa, haribu, angamiza katika jina la Yesu. Kila roho zote za majoka, roho za kiganga, roho za kishirikina, roho ya ulevi, roho ya umaskini, haribu, teketeza, vunja, vunja kwa jina la Yesu. Oh, amuru mali zako zilizo mali pasiri, zilizofichwa, pita sasa, shuka kwenye mito, shuka kwenye mashua, shuka kwenye bahari, shuka, amuru kila majini, haribu katika jina la Yesu. Geuza hiyo mito iwe moto, geuza hiyo bahari iwe moto, geuza ardhi, amuru makaburi yapasuke, yapibike, yaachie baraka uchumi wako, yaachie nyota yako, kibali chako. Piga mikono yao, piga uchawi, piga uganga katika jina la Yesu. Piga majini hayo mapepo, piga, angusha, komesha ushirikina, haribu katika jina la Yesu. Kila giza lililoachiliwa katika maisha yako, kila mauti, haribu, angusha katika jina la Yesu. Kamata kwa giza, kamata kwa anga, kamata majeshi ya pepo wabaya, kamata wafalme, kamata mamlaka zao, shusha katika jina la Yesu. Pasua ngome zao katika jina la Yesu. Kamata kila yeyote aliyehusika kufunga maisha yako, kuharibu maisha yako, kamata mharibu, haribu sasa hivi, haribu kila uchawi, haribu kila nira, vunja kila mikataba, vunja kila maagano, maagano ya giza, maagano ya kichawi, maagano ya kiganga, vunja, haribu katika jina la Yesu. Amuru kila giza, amuru kila nira ivunjike katika maisha yako, kila uchawi uharibike, kila uganga uharibike, kila uchawi uharibike, roho ya umaskini ikakuachie katika jina la Yesu. Napita kwa haribu kila ushirikina, napita kwa haribu kila uganga, napita kwa haribu kila ngome zilizojengwa, madhabahu, roho za nyoka, roho za kiganga, navunja vunja, nateketeza, na haribu, na achilia moto, achilia moto, achilia moto, moto ra, moto ra, Mungu wetu ni moto ra, achilia moto, achilia moto, kila aliyesimama mbele yako, kila Goliati, kila Uzia, kila Farao, kila Herode akaanguke, kila Mfilisti, kila Misri akaanguke katika jina la Yesu, anguke sasa hivi. Natangaza maanguko juu yao maadui, natangaza kila ulichochimbia katika ardhi yako, katika eneo la kazi, katika eneo la biashara, natangaza kifichuke, kiharibiwe, kila uganga, kila ushirikina, kila uchawi, oh, vichwa vya mbuzi, vichwa vya kondoo vikaharibiwe, uchawi, ushirikina. Napita katika ile eneo la ardhi, napita kwenye eneo la biashara, napita katika jina la Yesu kwenye uvungu wa kitanda, haribu mapingo yao teta sasa kwenye viringe vya wachawi, viringe vya waganga, haribu sasa, pasua matunguli katika jina la Yesu, pasua mfumo wa kiganga kichawi, nguvu za giza, haribu mapepo, angusha ngome zote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, piga sadaka zote ambazo wanatoa, piga sadaka zote ambazo wanatoa sasa na zile ambazo wamezitoa kwenye madhabahu za giza, ili kumiliki majira yako, ili kuwashikilia majira yako, ili majira yako ya kupenya yapite. Kwa jina la Yesu, piga sadaka zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Iwe ni sadaka za damu ambazo walitoa, iwe ni sadaka zozote ambazo walitoa, wakashikilia majira yako, wakashikilia majira yako ya kiupenyo, wakashikilia majira yako ya kuvuka, wakashikilia majira yako ya uzima. Oh, imeandikwa utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Zile sadaka ambazo zinakuthibitisha kwenye kuonewa, piga
Sadaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga hizo sadaka, piga hizo sadaka na viapo vyote walivyoapa juu ya madhabahu walipokuwa wanatoa sadaka, piga sadaka zote kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni sadaka za nafaka, sadaka za maziwa, sadaka za pombe, kwa sadaka za vinywaji, iwe ni fedha, ziwe sadaka za ngono, kwa jina la Yesu piga kila aina ya sadaka ambazo zimetolewa kwenye ulimwengu wa giza kwa ajili ya nyota yako, kwa ajili ya uchumi wako, wakakuteka mateka kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema ole wako wao uharibue, lakini hujaharibiwa. Watakapokwisha kuharibu, wataharibiwa wewe kwa jina la Yesu. Simama kwenye nafasi ya mharibu kwa jina la Yesu. Haribu sasa, haribu sasa, piga silaha zao wanazotumainia kwa jina la Yesu. Inawezekana wanatumainia hayo majini yao, inawezekana wanatumainia mapepo yao, inawezekana wanatumainia hicho wanachotumainia. Piga lo tegemeo lao, piga lo tegemeo lao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu Kristo. Rikaria masia, kwa jina la Yesu. Inawezekana ni pepo la mauti ndilo wanalotumainia, wanakutakia mabaya, wanataka ufe. Kwa jina la Yesu pindua, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, rudisha kwao hizo rambirambi walizotoa kwa jina la Yesu Kristo, na vinywa vyao vikatamka ya kwamba ndio mwisho wake, ya kwamba anakufa sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu. Geuza, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Hiyo mauti walioiachilia kwako, rudisha, rudisha, rudisha kwao, rudisha kwao, rudisha kwao, rudisha kwao, kwao na watoto wao, kwao na wake zao, kwao na waume zao. Ripasatarabo sekeria mashakataya, kwa jina la Yesu. Hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo walioiandaa kwa ajili yako, kikombe walichokukorogea wakorogea mara saba zaidi, wakorogea mara saba zaidi, wakorogea mara saba zaidi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Hicho kikombe walichokukorogea wakorogea mara saba zaidi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu Kristo. Oh, usisaze, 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 kwa jina la Yesu. Piga nguvu zao, piga nguvu zao, piga nguvu zao. Hicho wanachopika, chakula wanachopika kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, piga hilo sufuria lao kwa jina la Yesu. Pindua meza zao, piga hizo meza zao, pindua hizo sufuria zao, karaba shakaria masia, piga hilo sufuria kwa jina la Yesu. Hicho wanachopika kichawe, hicho wanachopika kichawe, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, hicho wanachopika kichawe kwa jina la Yesu Kristo, piga hilo sufuria lao kwa jina la Yesu Kristo, na hicho chakula wanachopika kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, piga, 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 piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo rambirambi walizotoa kwa jina la Yesu, sadaka walizobeba kama rambirambi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, sadaka walizotoa kama rambirambi, fedha walizotoa ambazo nyuma yake zimebeba zile fedha kama za Yuda za kuangamiza, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo, piga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Ongeza kama dakika 3. Kwa jina la Yesu, chukua na sadaka, chukua na sadaka yako, shika mkononi, omba kwa jina la Yesu. Kama walivyotoa sadaka, mwambie Bwana ya kwamba naimimina sadaka na mimi kwa jina la Yesu kuwapiga, kwa jina la Yesu kuwamaliza, kwa jina la Yesu kuwafitinisha.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti,